Aliyeona losikia haina budi kunyamaza. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisichokuhusu kisikusumbue. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya siku kute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana. Utamu wa maisha ni amani, so pesa gawa. Kaa kimya siku kute mabaya bwana, bora tu nikae kimya kimya kimya.
Zai.
Abi mume wangu.
Naona unapanga panga vitu hapo.
Ndio.
Naona mzee Nyamkumba yuko wapi?
Amesema anaelekea nyumbani mara moja.
Kafuata nini?
Ameenda kuoga.
Sasa umeshindwa kumwekea maji hapa akoge. Kama nguo kubadilisha si ungempa tu hata wewe.
Mume wangu amekataa, amesema anataka kubadilisha na nguo zake, mimi nifanyaje? Ila amesema achelewe kurudi.
Aha. Sasa mimi natoka naenda polisi kwenda kufuatilia masuala ya mtoto.
Sawa mume wangu, ila kwanza upate chai.
Sijisikii njaa mke wangu. Nikikaa nikifikiria binti yangu, binti yangu pekee ananiuma sana katika roho. Sijisikii njaa, njaa yote ishakufa.
Najua mume wangu unaumia, lakini toka jana, yaani chakula yako ya shida sana unajua eh? Utakuja utakonda, mwili wote utaisha, unafikiri utakuwaje?
Najisikia hivyo lakini nashindwa kujizuia. Zai.
Kula japo kidogo.
Hapana. Uchungu wa mwana ajuaye mzazi. Uchungu na mwanangu.
Sawa mume wangu. Sipendi kuona katika matatizo, napenda kuona katika furaha muda wote. Kwa hiyo usijali mume wangu. Fuatilia hili swala la mtoto, kila kitu kitakuwa sawa.
Nashukuru sana.
Nakuombea heri uendako.
Amina. Na mimi nakutakia maandalizi mema ya chakula.
Haya mume wangu.
Nyamkumba akija mle chakula.
Sawa msisiri wangu.
Asante.
Nakupenda sana.
Nami pia nimeshindwa kujizuia kwa hili tu. Lakini nikitembea barabarani umenijaa katika uso wangu.
Usijali, uko peke yako.
Asante sana.
Haya.
Shinda sana.
Haya.
Ha. Shem kama shem.
Shem kama shem.
Shem kama shem.
Shem kama shem.
Dani toa lo.
Shem kama shem.
Wewe Galasa. Galasa uipo yoyo atakuponza. Nakwambia Galasa, huyu atakuponza huyu mbwa mbuzi. Shauri yako, utakuta jambo.
Nini? Mimbwa.
Haya, umetoka wapi? Wakati huku nyumbani unajua kuna mgonjwa. Wenzio huku dada yako, kaka yako mwenyewe wanahangaika na pili, nyinyi mmetoka huku mnakaa mnaimbaimba kama wenda wazimu. Kwa sababu gani? Itakuwa umeanza pombe wewe. Yaani unajua unanishangaza sana. Ni jana tu ulikuwa unaumwa wewe. Wenzio wamehangaika na wewe mpaka umepona. Sasa hivi ushasahau. Niambie, umetokea wapi?
Ah, shemeji.
Hivi kweli sisi tukilewa tunakuwa hivi kweli?
Haya, mmetoka wapi?
Songa mwana analembua wewe.
Mmetoka wapi?
Sisi tumetoka kulihangaikia swala hilo hilo na ndugu yangu. Sawa bwana, tumezurura zurura huko kulihangaikia swala hilo. Mimi nimeona nyinyi wenzangu mnazungukia huko, sawa bwana, na mimi nizunguke njia ya pili. Na wewe kidogo mwenzangu namjua jua kidogo iko vizuri kwa kuzunguka zunguka, sawa bwana. Tuzunguke wote tunaweza kutatua hili swala, ndo tunazunguka naye.
Sisi hapa tulipotoka mimi na ndugu yangu, sawa bwana. Hapa tumetoka hospitali, eh? Tumetoka zetu wapi? Msikitini, kanisani, eh? Polisi na serikali za mtaa.
Unasemaje? Ina maana polisi na serikali ya mtaa ndio mmeenda kufanya nini?
Ah, huko si tumeenda kuambia kwamba wamuombee Pili apone.
Serikali ya mtaa na polisi wapi na wapi?
Mkuu wa kituo si ana dua pamoja kila mwisho wa wiki.
Umeona? Mimi kila siku nakwambia huyu sio mzima. Haya, polisi na nani? Sawa, msikitini na kanisani ni sehemu ya kuomba. Polisi na serikali ya mtaa, mlichoenda mlienda kufanya nini? Haya, mnanidanganya mimi, tumetoka kuhangaika kwa ajili ya mgonjwa. Uko polisi ndio mlienda kuhangaika kwa ajili ya mgonjwa? Sikiliza Galasa, litakukuta jambo. Wasema hivi kwa mchana maji ya baridi mtakoma.
Ah, we ila nani? Galasa. Ah, mimi shemeji yako namtaka.
Acha upumbavu.
Mimi namtaka shemeji yako.
Acha ufala, unataka hiyo.
Ah.
Nani mtongozi?
Tuondoke wala nakutania. Ulipokasika kana kutongoza wewe. Ah, ndugu yangu ulibadilisha sura kama unatongozwa wewe.
Unayumba.
Ah, na nyumba wapi bwana?
Kwanza uwezi kwenye tukio kama uwezi kutaja mambo ya polisi.
Ah, we, mkuu wa kituo kama kachukua watoto yatima naomba dua kwa pamoja.
Feli wewe, tuingie hapa tutajichosha huko.
Mimi ni mfeli wapi?
Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana.
Odi. Odi. Nyamkumba. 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 Odi wenyewe.
Kwani Nyamkumba ndo
Habari bwana. Vipi bwana, mbona una paniki? Una ugonjwa wa kifafa? Ha? Umerogwa? Kwani Nyamkumba haishi humu?
kiasi wewe useme mimi mjinga, kiasi useme nimelogwa. Maana umetoka kwako, ulichokifanya unayajua. Na ulifikiri mimi sijui. Mimi najua kila kitu. Kwa hiyo umekuja kuhakiki ninajua sijui. Nani asijua kama wewe jana umelala na mke wangu?
Nimekuja hapa ili tushirikiane tumalize matatizo ya binti yangu. Mimi sikumfuata mkeo.
Sikiliza, mke wangu wewe, huyo mtoto wenu imekuwa sababu jana umelala na mke wangu. Au sio bwana? Wewe una mke wako na mke wako mdogo, inakuwaje mchukue mke wangu mimi? Yule alikuwa wako, umezaa naye na umemwacha kwa sababu huna mapenzi ya dhati. Yuko katika himaya yangu, anatononeka. Sasa unakuja kunifanyia mimi ufisadi eh?
Wewe rafiki yangu nilikuwa naona mtu wa maana, kumbe ni bwege sana wewe.
Kiasi uniambie bwege, kiasi useme bwege mimi eh?
Wewe bwege. Wewe kusema maneno hayo. Huyu mke si nilikuwa naye mimi? Wewe unakula makombo tu. Nakwambia wewe unakula makombo.
Sikiliza wewe, usije kunitafutia mimi matatizo.
Ya nini?
Umekuja nyumbani kwangu unanitafutia matatizo, nisije nikakufanya kitu kibaya.
Ya nini? Kibaya gani wewe? Wewe bwege tu, kibaya gani? Wewe unataka kufanya kibaya gani? Wewe unataka kuniua? Ah, niue. Niue sasa. Ua. Unanisukuma. Unanisukuma. Umeamua?
Sio nakusukuma tu, hata Mnyamwezi.
Sikiliza, mimi najua shombo.
Wewe usinionyeshe kidole mimi, usinionyeshe kidole mimi. Sikiliza, mimi ninachoogopa matatizo, kwa sababu huna pa kupigwa wewe. Usije kunitafutia tatizo la jela.
Alafu nenda, si utakuwa kamanda watu wafungwa. Na unena wako wewe unakuwa kamanda tu.
Nakuomba ondoka.
Wa mimi siondoki hivi hivi. Hapa siondoki hivi hivi. Nataka Nyamkumba twende tukasaidiane matatizo ya mtoto wetu, sio wewe. Wewe sikiliza, huyu Nyamkumba mimi namjua matandu na makoko, nishaishi naye mpaka nini wewe?
Msisiri, nakuomba ondoka. Hivi unanitafuta nini mimi wewe?
Wewe unataka nini?
Unanitafuta nini mimi? Wewe usinichukulie unavyojichukulia.
Wewe na wewe usinichukulie poa ujue.
Basi sogea basi hapa.
Ah, wewe bwege unajua wewe. Sikiliza.
Kwa hiyo usinikunja mimi.
Unakuja nini?
Mimi nakukunja. Majaliwa mimi nakukunja.
Nitakupiga kichwa kimoja.
Wewe nipige, nipige. Niue. Nipige.
Bwana unatafuta matatizo.
Nipige. Nipige sasa.
Unatafuta matatizo. Hivi unatafuta nini wewe? Hebu ngoja kwanza.
Wewe unanichukulia poa.
Hebu ngoja.
Wewe unanichukulia poa.
Achia.
Unanichukulia poa mimi. Unanichukulia poa. Unanichukulia poa. Unanichukulia poa. Unanichukulia poa. Unanichukulia poa nakwambia. Unanichukulia poa. Wewe chunga sana wewe.
Nenda bwana. Mimi najua unajua unachokitafuta mimi nakijua.
Wewe unataka kufanya nini wewe? Nitakutakaza na mkumba anaona. Bibi wewe.
Wewe umekuta huu wakati watu tunavulia mashina tuvalie jaribu.
Kitu umekuja.
Lakini ungekuta wakati wangu wewe.
Wewe fanya unachotaka sasa. Fanya. Fanya sasa. Fanya. Fanya.
Hebu nenda bwana. Wewe utafuta ukapa kupigwa unapo wewe? Mtindi wewe unapopigwa.
Huyo Nyamkumba anajipa gani kwangu? Nimemfungua duka mwenyewe na nimemzalisha. Wewe unakula makombo tu bwege tu wewe. Bwege nini?
Ala.
Utamu wa maisha ni amani, so pesa wewe. Oh.
Sawa. Haya ndio tunafikia kudhalilishwa na wanawake namna hii, namna hii. Kwa sababu mimi ninajua nyinyi wanawake hamuaminiki. Nyinyi sasa na mpira na muogo. Ndio. Mimi nadhalilika kiasi hiki.
Bora tu nikae kimya kimya kimya, usiyafate ya watu kimya kimya, dunia kijija inazidi.
Ndoto uliyoota ni ya ukweli. Amina amefichwa chini ya ardhi.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sio mimi ninayemaanisha, ni ndoto yako.
Ina maana Amina amezikwa?
Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana.
Oda, ndio jinsi ilivyokuwa.
Umeona? Mimi nikajua sasa mganga huyu ana mpango wa kututapeli. Sawa bwana. Kwa sababu mganga naona kabisa yuko serious. Nikamwambia tuondoke.
Na mimi kitu alichonichanganya yule mganga alivyoanza ile kama anapiga kwikwi, nikasema nimpe maji, na nampaje maji wakati sio kwangu hapa.
Alafu analia huyo.
Bwana bwana bwana. Alafu tulipofika, wewe ujue wewe kuna sehemu nyingine tunaweza tukapigwa.
Kwa nini? Kwa nini?
Si mdole pale ninapomuuliza pale, we baba vipi? Mwete baba yako hapa tuhudumie, au ndo wewe? Kumbe ndo yeye mtaalamu mwenyewe.
Yaani yule ndo mganga mwenyewe. Alafu usichokijua yule mganga mwenyewe kwanza ukimwangalia. Jamani Mungu bwana. Mungu fundi nyinyi.
Na ndo kwa mara ya kwanza nimemwona mganga Lucky Dube.
Kwanza mimi nikajua huyo aliposema hapa atakuja jini, atakuja jini. Nikajua ndio yeye kibwengo.
Na mimi nilishaanza kukunja msuli wangu. Mara ungesikia aya na rojo mguu juu tu.
Utake mbio. Ila bwana Mungu amekujalia sana kwa sababu yule bwana mganga mbaya bwana. Wewe na yule mganga, wewe umetoboa.
Ah baba, hata wewe na yule mganga, ah wewe piskali.
Kabisa Mungu bwana.
Ndiyo bwana.
Lakini sasa mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Kwa nini ndugu yangu hili swala tunalifuatilia? Maana natumia nguvu nyingi sana. Sasa hivi tungekuwa tunafanya biashara za mabeseni kutembea tembea, tukirudi jioni tuna hela. Lakini sasa nafuatilia jambo ambalo ni gumu kweli kweli. Kwa nini tusiachane nalo?
Maana tunafanya kazi kama waha. Ndugu yangu bwana Galasa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nimefuatilia yule mganga kwa umakini sana, nimemfuatilia. Nimekuwa naye pale bize Bennett kabisa, namwangalia katika mambo yake yote anayoyafanya. Yule mganga kuna kitu alichokisema ni kweli.
Sasa.
Japokuwa wewe unajaribu kuhamisha ukweli kuwa uongo, au unanitoa huko kwenye ukweli nije huko. Kwa sababu kama akasema wewe una siri, basi huenda kweli siri ikawepo.
Sasa wewe ngoja nikueleze kitu kimoja, sawa? Sawa, ameongea ongea na nikasikia ameongea Kiarabu pale wenyewe Kiarabu naifahamu mimi sikijui lakini nakijua. Yeye kasema mambo ya siri, mwenye siri ndio ana siri yake. Huyo mwenye siri ameshakufa bwana Jumbe. Siri ya nini?
Nini?
Nini yake?
Nani manake?
Ndugu yangu, hapo ndo unaponifurahishaga. Ukiwa unaimba hiyo nyimbo hata ukiwa umelewa, sura yako inakuja kama Luiza Mbutu.
Wewe.
Lakini ndo unaimba kama ile mjumbe.
Sawa.
Twende bwana.
Wapi?
Nyumbani.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sawa bwana. Hivi viwembe maboksi kitu gani? Kama kuna kitu.
Nini?
Ngoja. A E I O U. Hela. Bwana. Mimi nimekipata wapi hichi kiburungutu ndugu yangu? Mimi nalewa siku zote, sijawahi hata siku moja kubaki na shilingi 10,000 wala shilingi 3,000 kwenye mfuko wangu. Leo hii jamani kuna mimamaga hii ipo mfukoni mwangu. Kweli? Wewe sio kuna kitu atakunifanyia wewe.
Baba.
So Lijonjo unakujua.
Mimi?
Yule mama anauza anatuuzia uzia pombe pale, ulinunua komoni, ukanunua komoni. Mwisho wa siku shu ukampitia. Mimi nakuelekeza kitu kimoja sawa bwana. Mimi niko timamu, niko vizuri. Hapa upati kitu. Jicho langu.
Sikiliza, nisikilize bwana Galasa. Sasa mbona unaingizia tena masuala ya yule mama ndugu yangu? Eh?
Mimi nakujua.
Labda wewe ulipata jibaba huko, mimi nitajuaje?
Mimi sijui na sikumbuki chochote. Lakini
Katika kumbukumbu zangu mimi Galasa zinavyonijia. Sawa? Zinavyokuja na kuondoka. Mara ya mwisho mimi na wewe tulivyoondoka nyumbani, yaani namaanisha kwako na mimi kwangu, haukuwa na hela Galasa. Kwa sababu siku ile tulikuwa kwenye birthday ya Vasco na kuna kiumbe kilitupa hisani ya mtungi. Simkumbuki yule baba jamani.
Yaani kiukweli.
Tulipiga mtungi kiasi kwamba tunaondoka nyumbani, tulikuwa tunakatika viuno kama tunacheza yope. Haya hela baba umeipata wapi? Saa ngapi? Lini na muda gani?
Yaani ndugu yangu kiukweli mimi hapa sina hata nachokikumbuka. Hata hiyo birthday yenyewe mimi sikumbuki kama nilikuwepo.
Baba acha tu nikwambie. Jaribu tu hapo, do you mind? Jaribu kukumbuka vizuri.
Yaani unajua sikumbuki chochote ninavyokuambia. Ningekuwa nakumbuka nishajua, yaani singepata shida, lakini sikumbuki hata hiyo birthday yenyewe sikumbuki kiukweli ndugu
Ah! Baba kweli tungi lilikuzidia.
yangu.
Lakini tuachane na hayo. Kwani sisi pale kwa mganga tunatumia vati?
Hamna.
Tunatumia usafiri gani?
Hapana.
Sisi wenyewe tuna mafuta, tuna petroli, tuna oili.
Hapana. Hapana. Au hapana.
Si two people. We are go.
Mguu mmoja mbele.
Tulongi about. Tusijipe shida sisi. Kwa nini tujipe shida ambazo hazina msingi wote kwenye maisha?
Unajua, nimesikia kwamba mzee Msisiri mumeo na kakangu wanagombana sana. Wanagombania nini?
Wamepigana lini?
Leo hii nakwambia mimi nimepitia hapa. Mimi kuna mtu kaja nyumbani hai hai kanambia kakako huko anapigana na mzee Msisiri. Wanapigania nini? Mimi najidhani wewe labda unajua.
Jamani, mimi mume wangu Msisili amesema hapa anaenda kituo cha polisi kutoa taarifa kwa swala hili la mwanawe. Leo hii kumbe kapitia kwa mzee Mwamba wanapigana.
Unaambiwa mtiti ulioko huko. Hivyo mimi nimepitia hapa, najua labda mzee Msisiri kesharudi. Nimuulize hasa kinachojiri, mnagombania nini? Mnapigana kwa sababu ya nini? Eh? Na wewe mwanamke ushamuacha, mnapigania nini? Au ndio hivyo kimapenzi?
Jamani, hao atakuwa anamtaka Nyamkumba yule.
Nimekwambia hivi, wanaume tabia zao miaka 45, 50, 60, 70 mpaka 90. Wanaume wanahangaika sana kwa ajili ya mapenzi.
Hivi mizee mizima baada ya kukaa chini kufikiria ile swala ambayo yanaendelea hapa, mtoto yuko hospitali, mwanawe kapotea, leo hii watu wazima tu wanakaa chini wanapigana hivi, wana akili wale?
Huwajui wanaume? Sasa ngoja niende huko kwenye mtiti. Ngoja niende huko.
Dada nenda. Hivi wazee hawa wanatafuta nini? Umri walokuwa nao bado wanazidi kuhangaika.
Oh, mapenzi kuanzia miaka 50 na ngapi? 45, 50 mpaka 70 kwa wanaume. Ndio mapenzi moto moto. Hawajali kwamba ni watu wazima au nini. Wewe unawaona wanavyohangaika mitaani na watoto wadogo. Kwa heri.
Msisili kwani ana nini?
Aliyeona losikia haina budi kunyamaza. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisichokuhusu kisikusumbue.
Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya siku kuche mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi mbona. Utamu wa maisha ni amani, so pesa wewa.